Siku mbili baada ya Gavana Mike Sonko na Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa kutia sahihi makubaliano ya kuchukuliwa kwa baadhi ya sekta za kaunti ya Nairobi na serikali kuu, na Rais Uhuru Kenyatta kumteua Meja Jenerali Mohamed Abdalla Badi kuwa kama mwenyekiti wa huduma za usimamizi wa jiji la Nairobi. Badi amechukua hatamu za uongozi kikamilifu leo, akimkabidhi ripoti jinsi kamati aliyosimamia ya jopo la kuimarisha jiji. Mwenyekiti wa kamati hiyo Waziri Najib Balala ameelezea kuridhika kwa mipango waliokuwa wameweka kuhakikisha Nairobi imeng'aa inavyofaa.
All military personnel are humans just like you. So we are not robots or operate under any other system. First of all, I live in Nairobi, so I know what transpires in Nairobi. Whatever affects Nairobians, I'm affected. So my position of the military has nothing to do with the appointment, is my capabilities. That's why I was chosen to do this, and I assure you that they'll be done.
Suspension of a few others. I think almost 5 other CECs were suspended at one time. So that was the biggest challenge. There was no continuity. This time, I think with the signature the governor has done and the handover of functions to the national government, there's clarity and there's stability.
Mkurugenzi mkuu wa huduma za usimamizi wa jiji la Nairobi, Jenerali Badi, anasema kufikia sasa tani 200 za uchafu zimekusanywa Nairobi na zoezi zaidi linaendelea.
If we want Nairobi to work, that cartel mentality must stop. And it has to stop from all levels, both counties, nationals. We must deal with it. This is the time that we must bite the bullet. Probably that's why he is a military guy. He can handle it.
I have been given almost 23 items to accomplish. Some have been given 100 days to showcase that they are implementable. And we have already started 2 days ago, and I can assure you we'll complete them within 100 days.
Waziri Balala vilevile ameshikilia kuwa mawaziri wa kaunti ya Nairobi ambao majukumu yao yatashikiliwa na serikali kuu watatoa taarifa kwa mkurugenzi mkuu Badi moja kwa moja.
Officers who are dealing with those functions will report to the DG. The structure of the county government has not been dissolved.
Angela Cheror, K24, Samoja.